Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mchezo wa kumaliza raundi ya mwisho, mchezo ambao inakwenda kuandikwa historia kwa upande wa klabu ya Simba. Hii leo wanawakaribisha De Agosto. Kwa upande wa kocha Juma Mgunda hana wasiwasi, lakini pia kwa upande wa kocha Mgunda hajadharau mchezo, ameweka full mkoko ndani ya kikosi, na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya De Agosto. Kocha Juma Mgunda amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Golini kama kawaida, Aishi Manula. Aishi Manula anaendelea kuaminiwa, Aishi Manula anaendelea kupata nafasi kimataifa. Hii ni kutokana na ubora mkubwa alionao, ya maana kwamba moja kwa moja atakaa golini. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia ni Israeli Patrick Mwenda. Israeli Patrick Mwenda tunafahamu pia bwana mdogo amekuwa na wakati mzuri, amekuwa hana wasiwasi, ni mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Wakati huo pia beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara. Mohamed Hussein tunafahamu pia mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa ni mahiri kwelikweli, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada kwenye kikosi cha Simba. Kwa upande wa kocha Juma Mgunda ameona haina haja ya kuendelea kubadilisha kwenye eneo hilo. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu ujio wa Juma Mgunda umemrejesha ndani ya kikosi, na ni kweli anaonyesha kazi ile ambayo alikuwa anaonyesha wakati wote. Hivyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda hana wasiwasi na uwepo wa Joash Onyango kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Henock Inonga. Henock Inonga tunafahamu pia ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza, namna ambavyo amekuwa anatoa msaada ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia kwenye eneo la kiungo moja kwa moja yupo Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin tunafahamu kiungo punda huyu. Mchezo uliopita alikuwa na wakati mzuri kwelikweli, hasa pia kutokana na namna ambavyo alikuwa anacheza. Sasa hivi pia ni wakati wake pia kuweza kuonyesha kile alichonacho, lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Sadio Kanouté, kiungo huyu kutoka huko nchini Mali, naye pia amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Umekuwa ni muunganiko ulio bora. Timu nyingi zimekuwa zinapata shida kweli kweli wakishasimama wawili hawa, yani Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu atakuwepo Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni mmoja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba mara nyingi Simba inaposhinda basi yeye ni lazima awe kwenye ubora wa hali ya juu, na utaona namna ambavyo Simba wanakuwa wanatengeneza mazingira mazuri ya kupata mabao mengi. Wakati huo pia mawinga pembeni, winga wa kulia atakuwa akitokea Kibu Denis. Kibu Denis naye pia amekuwa na wakati mzuri. Ujio wa kocha Juma Mgunda umempa nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Naye pia Dhair Shairi amekuwa akionyesha kile alichonacho. Wakati huo pia winga ya kushoto atakuwa akitokea Agustino Okra. Agustino Okra ni kama hivi tayari amebeba namba moja kwa moja kwa upande wa kikosi cha Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Lakini pia hatakuwa Moses Phiri kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja. Moses Phiri tunafahamu pia ni mmoja wa wachezaji ambao amekuwa wapo kwenye ubora wa hali ya juu kwenye kila mchezo. Moses Phiri amekuwa anafunga hasa pia kutokana na namna ambavyo Simba wanacheza. Mfumo huo wa klabu ya Simba umekuwa unamnufaisha zaidi Moses Phiri, namna ambavyo amekuwa anafunga kwenye kila mchezo. Na hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba kuelekea mchezo huo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho, unadhani Simba atashindwa kupata ushindi mbele ya Primeiro de Agosto?
Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.